Tunaambiwa habari za Mungu aliye hai aliyemuona Daudi, na Mungu akamkusudia Daudi hatima yake. Haleluya. Alipofika kwa Yese, Biblia inasema hivi, wakati Mungu anazungumza kwa habari ya kumpaka mafuta mtoto wa Yese, akimwinua nabii kwamba nenda kwa Yese, nataka umpake mafuta mtu ambaye nimeamua kuwa mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Haleluya. Vikwazo vikaanza kutokea. Bwana asifiwe sana. Kikwazo cha kwanza, Samueli mwenyewe ambaye ni nabii anatumwa na Mungu akasema hivi, Bwana, nitawezaje kwenda kule? Na nikienda mfalme Sauli akisikia nimeenda sehemu ile kwa ajili ya kumpaka mfalme ajaye mafuta, akasema Bwana, Sauli ataniua. Kikwazo cha kwanza ni hofu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uwe na hatima iliyo nzuri, Mungu ashughulike na hofu katika maisha yako. Nataka nikwambie kuna watu ambao Mungu aliwainua waweze kukubariki. Kuna watu Mungu aliwainua ili waweze kukufikia wakusaidie, lakini kwa sababu ya hofu na mashaka hawakuweza kufanya kazi iliyo sahihi kwa ajili ya kuinuliwa kwako, kwa ajili ya mafanikio yako, kwa sababu ya hofu. Sauli anatumwa na Mungu, na Sauli anajua, Samuel anajua anayemtuma ni Mungu aliye hai, lakini bado nabii akashikwa hofu, akasema nawezaje kwenda? Maana Sauli akisikia ataniua. Iko hofu katikati ya maisha yetu ambayo imetuharibia destiny, imetuharibia hatima zetu ambazo Mungu alikusudia katika maisha yetu. Iko hofu katika familia yako. Iko hofu kwenye biashara yako. Iko hofu kitazama watoto wako katika ulimwengu huu. Kuna hofu imeshuka, imetawala maisha yako kiasi kwamba unashindwa kuamua ufanye kitu gani. Nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, katika Shilo hii, kila roho ya hofu iliyoleta mateso katika maisha yako tunaiviringisha na kuitupa mbali na maisha yako. Mungu akuweke huru mbali na kuonewa. Roho ya hofu ikajitenge na maisha yako katika jina la Yesu. Kuna watu hawawezi kufanya chochote kwa sababu ya hofu. Hawawezi kufungua biashara kwa sababu wanaogopa kufilisika. Hawawezi kusubutu kwa chochote kwa sababu wanaogopa. Wameogopa vitu vingi. Lakini nataka nikwambie Mungu hafanyi kazi na waoga. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anafanya kazi na mashujaa. Katika Danieli anasema wamjuao Mungu watakuwa hodari, na hawa watu walio hodari watafanya mambo makuu. Pokea roho ya ujasiri katika jina la Yesu. Nasema katika Shilo hii isiishe ukiendelea kuogopa. Ukitoka hapa chomoka, nenda kasubutu, fanya mambo makubwa. Tukikutana Shilo iwe ni ushuhuda. Acha kutembea umeinama, acha kutembea kwa kushindwa, lakini unaweza ukajipiga kifua chako ukasema kuanzia leo, toka Jumapili nimesikia neno la Bwana, haitakuwa bure, baada ya Shilo ninachomoka. Haleluya. Haleluya. Kataa roho ya hofu. Kataa woga katika maisha yako. Nafsi yako isitawaliwe na hofu, kwa sababu palipo na hofu hakuna jambo lolote utakaloweza kulifanya. Hata genge tu huwezi kufungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samueli akaogopa. Samueli alipoogopa, Mungu akamwambia nenda, usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Mungu wetu siku zote anatutia nguvu. Apendi tu woga, anatutia nguvu. Anasema kwamba usiogope. Katika Isaya 41 asema usiogope maana mimi niko pamoja na wewe. Haleluya. Anasema usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. Alafu anasema nitakusaidia. Anasema nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo anasema usiogope. Ni sehemu gani katika maisha yako unaona roho ya hofu inatawala? Nataka nikwambie katika jina la Yesu, katika Shilo hii shughulikia roho ya hofu. Kataa roho ya hofu kwa watoto wako. Haleluya. Kataa roho ya hofu kwa mume wako. Kataa roho ya hofu kwenye ndoa yako. Kataa roho ya hofu kwenye biashara yako. Jivike ujasiri kama mwana wa Mungu aliye hai. Tembea kwa imani na Mungu wa mbingu na nchi akikutazama. Haleluya. Atakutia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Biblia inasema Mungu akamwambia ukifika Bethlehem waambie kwamba nimekuja kumtolea Mungu zabihu, nimekuja kumfanyia Mungu zabihu. Ina maana kwamba Mungu alimwambia Samuel kwamba Sauli hatakusumbua, lakini ninakupa hekima hii, ukifika mahali pale fanya ibada. Haleluya. Kusanya watu, wakija watu watajua ya kwamba Mungu anaabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema Samuel akamwagiza Yese, akamwambia uje pamoja na watoto wako. Kwa hiyo familia yote kwa sababu ya Yese, kwa sababu ndio ilikusudiwa, Yese akaambiwa aende na watoto wake wote. Bwana pewe sifa. Na katika wale wote waliokwenda, mmoja ndiye ambaye hakupatikana. Na huyo ni nani? Ni Daudi. Unajua kila mtu aliye na hatima iliyo njema ana vita nyuma yake.